Nitaenda kuishi sehemu yoyote ile, haijalishi nitafananishwa na mbwa au, lakini sitakaa nijitokeze mbele ya mama, nilimwambia Luna, pacha wangu. Sijakuita hapa kuzungumza habari za mama wala baba. Nimekuita hapa tupate chakula cha pamoja. Maisha ni mafupi sana Livia, Luna aliniambia huku akinifuta usoni. Ndivyo, maisha ni mafupi, lakini mimi na wewe tutaishi miaka mingi kuliko watu wote hapa, nilimwambia Luna. Luna alitabasamu tu, hakujibu chochote. Baada ya kupata chakula, Luna alinitembeza sehemu mbalimbali. Pacha yangu mimi ni mbaili sana juu ya pesa zake, lakini siku ya leo alininunulia vitu vingi mpaka nikashangaa. Pesa inatafutwa, lakini mtu akishaondoka katika uso wa dunia ni ngumu kupatikana. Hivyo nafurahi vitu vyote umenipatia leo, alizungumza Luna. Maneno ya Luna niliacha yapite. Furaha iliyokuwa nayo juu ya vitu alivyonunulia ilikuwa kubwa sana. Hupasi kuishi na makasiriko. Najua mama anakupenda, angekuwa hakupendi angekuua ukiwa mdogo, Luna aliniambia. Muda wowote mvua inaweza kunyesha, twende nyumbani, nilimwambia Luna baada ya kuona anazungumza maneno mengi. Tunaondoka, tukaelekea nyumbani. Baada ya kufika tu, mama alizungumza maneno ya kuniumiza. Luna, nilishakukataza kuambatana na Livia. Hakuna kitu utapata zaidi ya kuchukua laana zake tu, mama alizungumza. Luna hakujibu chochote, alipitiliza mpaka chumbani kwake. Nilienda chumbani kwangu pia. Kauli ya mama iliniumiza sana. Furaha nilokuwa nayo juu ya zawadi ilipotea. Nilianza kucheza game kwenye simu. Baada ya kuchoka, niliamua kulala. Nililala usingizi mzito kuliko siku zote. Kama si mama kuja kunigongea, huenda ningelala mpaka mchana. Amka, kamwamshe Luna. Mimi namwamsha lakini haamki, mama aliniambia. Anaonekana kuwa mwenye hofu kubwa mama yangu. Niliamka nikaenda chumbani kwa Luna. Nilimwamsha lakini Luna hakuamka. Kitu kilichonistua ni ubaridi aliokuwa nao umetawala mwili mzima pacha yangu. Tumpeleke hospitali, nilimwambia mama. Mama alikubaliana na mimi. Tulianza harakati za kumnyanyua Luna. Nijikuta nikiogopa zaidi kwa sababu mwili wa Luna ulikuwa umekakamaa sana. Sio kukakamaa tu, hata pumzi zake zilikuwa hazitoki. Umemfanyaje Luna? Kwa nini mwili wake umekakamaa? Mama aliniuliza kwa sauti ya uoga hivi. Sikujua nimjibu kitu gani kwa wakati huo. Mama alianza kunihoji kwa sauti ya ukali ikiambatana na kilio. Baba alikuja, alitukuta katika hali ya kutoelewana. Mume wangu, Luna haamki, haamki kabisa, mama alizungumza kwa majonzi. Pia mimi nilijua kuna kitu kinaendelea. Nililia sana, machozi ya uchungu kwa sababu siku ya jana tu tulikuwa na Luna. Baba alimpigia simu dereva wake, aliwapigia pia ndugu zake, aliwapa habari juu ya msiba. Mama alizidi kunitaka nimwamshe Luna. Sikuwa na kumjali kwa sababu nilikuwa katika maumivu makubwa mno. Ndugu zake baba walifika, hivyo Luna alipelekwa mochari. Ndugu wa mama walifika pia, walisaidiana kuandaa mazingira ya msiba. Nilijifungia chumbani kwa Luna, japo mama alitaka nitoke kwenye chumba cha binti yake, lakini sikufanya hivyo. Nilianza kukagua vitu vya Luna, akili yangu ikiniambia kuna kitu hakipo sawa. Nilikutana na vidonge vingi sana vikiwa vimetupwa uvunguni mwa kitanda. Sikujua vile vidonge vilikuwa na maana gani. Nilishika diary ya Luna, nilianza kuikagua. Nilikutana na maneno ya kuumiza sana. Pachangu mimi alikuwa akisumbuliwa na kansa. Haikuwa kansa ya muda mfupi. Ni wazi kabisa ugonjwa wake ulikuwa ni wa muda mrefu. Pengine ndio sababu mama alimjali sana Luna. Nililia kwa uchungu mkubwa. Mama aliendelea kuniita nitoke chumbani kwa Luna. Nilitoka nikiwa mwenye hasira. Kwa nini hakuwahi kuniambia kama Luna ni mgonjwa? Nilimuuliza mama. Kama ningekwambia Ugonjwa wa Luna huenda angekufa mapema. Nakuchukia sana Livia. Siku ya jana hukupaswa kuambatana na mwanangu. Angalia sasa umemuua. Mama alizungumza kwa uchungu. Nilijikuta nikimhurumia kwa sababu maneno yake yalitoka kabisa ndani ya moyo. Hakuwa kama anaigiza. Mama mkubwa alinishauri niondoke, aliniambia nijitahidi kukaa mbali na mama mpaka msiba utakapoisha. Nilizingatia ushauri wa mama mkubwa. Kwa kipindi chote cha msiba nilijitahidi kukaa mbali na mama. Mama yangu hakuweza hata kumpumzisha Luna kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuzimia zimia tu. Baada ya mwezi kupita, maisha yaliendelea kama kawaida. Hali ya mama haikuwa nzuri. Kusema biashara za baba ziliyumba sana kiasi kwamba kila mara yeye na mama walikuwa wakigombana. Naomba upunguze matumizi ya pesa mke wangu. Kwa sasa umeshakuwa mtu mzima. Mambo ya saluni waachie watoto. Kila mwanamke anayepita mbele yako umuache salama. Kwa nini nipunguze matumizi ya pesa? Punguza kwanza umalaya wako ndio useme na mimi. Livia amekuwa akitumia pesa vibaya. Kwa nini humsemi? Hakika nimechoka kukaa hapa, nilimsikia mama akilalamika. Mama yangu ni mgonjwa. Nitafurahi endapo utaenda kumuuguza. Livia pia ataambatana na wewe. Nahitaji kurekebisha sehemu nilokosea, itachukua muda mrefu, baba alizungumza. Nitaenda lakini siwezi kuambatana na Livia. Ni mtoto wako pia, acha kuzungumza maneno ya ajabu. Narudia kusema utaondoka na Livia. Sawa, nitaondoka naye, mama alijibu kwa haraka. Mazungumzo yao hayajaishia pale. Ndipo baba alistuka baada ya kuniona, lakini mama hakujali. Aliniambia nijiandae, tunaondoka mida ya mchana. Nenda kujiandaa, baba alitupeleka mpaka stendi akarudi. Tunaenda Mahi, mama alizungumza. Baba akasema tunaenda kwa bibi. Twende Mahi kwanza, mimi na wewe tunahitaji kumaliza tofauti zetu. Najua sijawahi kuwa mama bora kwako, mama alizungumza kwa upole sana. Nilimfuata mama alivyosema. Tulipanda meli tayari kwa kuelekea Mahi. Giza lilianza kuingia taratibu. Bado safari ilikuwa ndefu. Tutatumia siku 3 kufika Mahi. Najua hii safari imekuwa ngumu. Nisamehe kwa hilo. Tungeweza kupanda ndege, lakini akili yangu haiko sawa. Nahitaji kutazama maji kama hivi, mama alizungumza. Mara yangu ya kwanza kupanda meli. Hakika nimefurahi sana. Nilimwambia mama, nahitaji kukaa sehemu nzuri kwa ajili ya kupata chakula. Hii meli ni ya kipekee. Watu wenye kipato cha chini hawawezi kumudu. Twende mwanangu, tukale, mama alizungumza. Niliambatana na mama. Meli hii ilinishangaza. Ilikuwa na hoteli pamoja. Giza lilianza kuingia taratibu. Bado safari ilikuwa ndefu. Tutatumia siku 3 kufika Mahi. Najua hii safari imekuwa ngumu. Nisamehe kwa hilo. Tungeweza kupanda ndege, lakini akili yangu haiko sawa. Nahitaji kutazama maji kama hivi, mama alizungumza. Mara yangu ya kwanza kupanda meli. Hakika nimefurahi sana. Nilimwambia mama, nahitaji kukaa sehemu nzuri kwa ajili ya kupata chakula. Hii meli ni ya kipekee. Watu wenye kipato cha chini hawawezi kumudu. Twende mwanangu, tukale, mama alizungumza. Niliambatana na mama. Meli hii ilinishangaza. Ilikuwa na hoteli pamoja na sehemu ya kukaa, kupiga story. Tulipata chakula. Baada ya hapo tulitafuta sehemu nzuri ya kukaa. Mama alinisimulia mambo mengi yaliyomhusu yeye. Mwisho aliniambia, kitu cha kushangaza, nilikaa na baba yako mwaka mzima bila kushika ujauzito. Ndugu zake walianza kuzungumza. Sikutaka nimpoteze baba yako. Nilienda kwa mganga kupata usaidizi, kwa sababu hospitali sikupata msaada. Nilifanikiwa kupata ujauzito kupitia mganga kienyeji. Mama alizungumza kisha akatulia kidogo, na mimi nilikuwa makini kusikiliza. Pamoja na kupata ujauzito, sikuacha kwenda kwa yule mganga. Siku moja nilienda nikiwa nimekunywa pombe. Nilikuwa na mawazo sana. Nilifuma baba yako akiwa na rafiki yangu, hivyo Nilijikuta nikinywa pombe bila kudhamiria. Yule mganga alikasirika sana baada ya kujua nimekunywa pombe. Alidai nimeharibu kazi yake. Alinipatia laana juu ya watoto niliokuwa nao tumboni mwangu. Nayakumbuka maneno yake vizuri. Alisema mtoto mmoja atazaliwa na laana itakayomuua mwenzake. Atasababisha familia yake umaskini na kila mwanaume atakayekuwa naye atakufa. Mama alizungumza. Sikujua nizungumze kitu gani kwa sababu sikuwa akinisema mimi mara nyingi amekuwa akinilaumu kuwa nina laana. Umemuua Luka, biashara za baba yako zinayumba. Hakika nimeumia sana Livia. Nimejaribu kukutolea hiyo laana lakini imeshindikana, kwa sababu mtu aliyekulaani alikufa ile siku nilioenda nimelewa. Natamani ufe pia, mama alizungumza akiwa ananikazia macho. Yaani mamangu mimi anatamani mimi nife. Kuna vijana wawili walikuwa sehemu tuliokuwa tumekaa, na wakumbuka vizuri, ni vijana ambao tulipanda nao meli kutoka Maine. Ghafla tu mmoja wao alifunga mdomo kwa mkono wake. Mtupeni baharini sasa hivi. Sipo tayari kuishi na mtoto ambaye ni tishio kwa familia yangu. Nilimsikia mama akizungumza eti wanitupe baharini. Nilihisi nimechomwa na kitu mgongoni, mfano wa sindano. Haitapita nusu saa atakufa. Hii sindano nimeweka sumu, sumu kali sana, mmoja wale vijana alizungumza. Mama alinitengea mgongo, hakutaka hata kunitazama. Huwezi amini, nilitupwa baharini mfano wa jiwe. Kwa mshtuko niliokuwa niliupata, sikuweza hata kupiga kelele. Nilifumba macho yangu tayari kwa kufa. Sikuwa nikijua kuogelea, hivyo nilikunywa maji bila kutaka. Sikumbuki nini kilitokea, lakini nilikuja kushtuka nikiwa nimelala katika chumba kidogo. Nilijaribu kukumbuka nimefikaje hapa, lakini sikuweza. Bora umeamka. Allen amekuwa akinifokea sana, kisa amenilipa vipesa vyake vya mawazo. Naenda zangu, kaa hapa hapa atakukuta. Wiki nzima umelala kitandani. Nimepoteza muda wangu kukuhudumia wewe. Mahusiano yangu yameingia doa. Nipo na hasira. Miti anaonekana kuwa na hasira sana. Alizungumza kisha akaondoka. Sikuweza hata kumuuliza chochote. Kichwa changu kilizidi kuuma kwa sababu nilikuwa na mawazo sana, nikijilazimisha kukumbuka vitu bila mafanikio. Nilistuka kitandani, nikafungua mlango, sikujua hata naenda wapi. Umeamka? Nilisikia sauti ya kiume ikiniongelesha. Kushoto nikageuka. Ndipo nilifanikiwa kumuona kijana mmoja, sikuwa nikimfahamu. Kichwa changu kilianza kuuma kwa sababu nilitaka kukumbuka vitu ambavyo siwezi kuvikumbuka kwa wakati huo. Unaitwa nani? Kijana huyu aliniuliza. Naitwa Livia. Kwenu wapi? Swali lake lilikuwa gumu. Sikuwa najibu wala sikujibu chochote kuhusu kwetu. Matarajio yangu yalikuwa sahihi. Sumu niliyoitoa mwilini mwako ilikuwa kali sana. Kwa kuwa jina lako unalikumbuka, basi itakuwa rahisi kurejesha kumbukumbu zako zote. Mimi naitwa Daktari Allen. Nimekuokota pembezoni mwa bahari ya Mahi. Pengine bado kifo hakijakuhitaji, ndio maana umenusurika kufa, Allen alizungumza. Maneno yake yalinishangaza sana. Nitakupeleka kwetu. Mama yangu ni mtu mwenye hasira. Kwa kuwa huna sehemu ya kwenda, inabidi umvumilie kisirani chake. Kitu kingine, usizungumze kwa mtu yoyote kuwa umepoteza kumbukumbu. Huenda wakakutumia vibaya, Allen alizungumza. Kwa kuwa sikuwa na sehemu ya kwenda, niliondoka na Allen mpaka kwao. Nyumba ilikuwa nzuri sana. Pengine ni kwa sababu Allen alikuwa na kazi nzuri. Tuliingia mpaka sebuleni. Kuna mwanamke alikuwa akifanya usafi. Baada ya kutuona aliacha.
Kazi za humu ndani zinanichosha. Sitaki kujua huyo ni house girl au omba omba. Anisaidie kwanza kuosha vyombo kule jikoni. Baada ya hapo ndio tutazungumza. Yule mwanamke alizungumza. Nitaenda kuosha vyombo. Mpenzi wangu yupo kwenye matatizo mengi, anahitaji apumzike, amechoka. Allen alizungumza. Nilijikuta nikimtazama kwa macho makubwa, kwa sababu hatukuwa na mahusiano. Na yule alikuwa ananionyesha, unanionyesha kwenye simu ni nani? Mwanangu, umezidi umalaya. Mara nyingi nakwambia tafuta mke, husikii. Unasikia binti, binti. Mwanangu mimi ni malaya, anabadilisha wanawake atakavyo. Usisikilize maneno yake. Kama amekuleta hapa kula na kunywa sawa, lakini kama kakwambia juu ya ndoa anakudanganya. Mama yake Allen alizungumza kisha akaendelea na kazi zake. Allen alinichukua mpaka chumbani kwake. Kitandani kwake kulikuwa na chupi za kike. Allen aliona aibu, alizifunika funika huku akijitetea. Mara nyingi nawasaidia mabinti shida zao, zikiisha wanaondoka hivi mpaka nguo zao za ndani wananiachia. Allen alizungumza, nikatabasamu tu kwa sababu anaonekana kuogopa. Utakaa hapa mpaka pale kumbukumbu zako zitakaporejea. Mara nyingi sishindi nyumbani, kazi yangu inanibana sana. Nawaza. Siku iliyofuata niliwahi sana kuamka kwa sababu sikuwa na usingizi. Nilifanya kazi zote kama kawaida yangu. Nilienda jikoni kuandaa chai ndipo Tina alikuja. Umefanya kazi zote peke yako, wengine tutafanya kazi gani? Punguza kujipendekeza kwa mama Allen, hakuna kitu kitabadilika. Tina alizungumza. Nilikaa kimya kwa sababu sikuwa na jibu la kumpa. Ukimaliza kuandaa chai njoo niite, nitakuwa barazani nikisoma kitabu. Tina alizungumza kisha akaondoka. Nilifahamu fika anahitaji ugomvi na mimi kwa kuwa sikuwa na sehemu ya kwenda, sikuhitaji kabisa kujibizana naye. Niliweka chai mezani kisha nikaenda kuwakaribisha wote. Hata Tina pia aliyekuwa barazani akisoma kitabu nilienda kumkaribisha. Tulikusanyika wote mezani. Nakala nilokupatia jana ulifanyia kazi? Allen aliuliza. Ni muda wa chai, mtazungumza baadaye. Tina alimkatisha Allen. Kimya kilipita. Tuliendelea kunywa chai. Asante kwa chai, Mama Allen alizungumza kisha akaondoka. Hakuwa mwongeaji sana siku hiyo. Baada ya kumaliza kunywa chai, niliondoka pia, nilimwacha Tina na Allen. Sikujisikia kukaa ndani. Akili yangu ilikuwa inawaza mambo mengi sana. Hivyo niliamua kuzunguka zunguka mjini. Nikiwa natembea, nilisikia mtu akiniita kwa jina langu. Niligeuka, nilikutana na mwanamke. Sikuwahi kumfahamu hata kidogo. Livia, yule mwanamke aliniita kwa mshangao. Unanifahamu mimi? Nilimuuliza. Unamkumbuka yule mwanamke aliyekuwa anawaletea mboga za majani nyumbani kwenu? Aliniuliza. Nilitikisa kichwa nikiashiria sikumbuki. Mara nyingi mamako alikuwa hataki unisalimie, hivyo si rahisi kunikumbuka. Nilisikia ulimtoroka mama yako mkiwa safarini. Sijui kitu gani kilikupata, lakini ni busara kama utarudi, maana wazazi wako wanakutafuta sana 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 baba yako. Mwanamke nisiyemfahamu alizungumza. Muda ukifika nitarudi, kwa sasa nipo natafuta maisha, nilimwambia yule mama. Japo nilikuwa sielewi kitu gani anazungumza, lakini sikutaka kufahamu wala sikutaka afahamu kama mimi sina kumbukumbu, kumbukumbu zangu zimepotea. Tuliagana baada ya kumaliza mazungumzo, nilipata kujua kwetu ni Maine. Wazazi wangu wapo hai. Hiki kitu kilinifurahisha sana. Kuna sehemu nilipita, niliona tangazo la kazi. Ningeweza kuomba kazi ya usafi kwenye maofisi, lakini sikuwa na vigezo. Nilitembea sana mtaani, baada ya kuchoka nirudi nyumbani. Baada ya hatua kuingia sebuleni, nilikutana na kelele. Allen na Tina walikuwa wanabishana. Nilisikiliza kwa makini, ndipo niligundua tatizo ni mimi.
Kama Livia hawezi kuondoka hapa, basi mimi nitaondoka. Umekuwa ni mtu wa kumfikiria na kufikiria maisha yake. Livia ni nani kwako? Umeniita hapa ili tufunge harusi na tufunge ndoa mimi na wewe, ila hamna chochote mpaka mwezi umeisha. Tina, unanikosea na unafika mbali. Mimi ni mpenzi wako na pia mimi ni daktari na wajibu wangu kujali afya za watu. Hebu nipe mwezi mmoja nimsaidie Livia. Akishapona mimi na wewe tutaendelea na ratiba zetu. Mara ngapi nakwambia sina hisia na Livia? Kwa nini hutaki kunielewa? Niambie kitu kinachomsumbua Livia kama kweli unaniamini. Nakuamini, lakini kazi yangu inanifunga, siwezi kutoa siri za wagonjwa. Unanitania, ngoja niondoke kabla hatujafanya maamuzi. Nilimsikia Tina anazungumza. Sikuwa tayari kuona mahusiano ya watu yanavunjika kisa mimi. Niliamua kuingia chumbani kwao bila hodi. Allen, ni haki ya Tina kuwa na wivu juu yako. Nimekaa hapa muda mrefu bila kuchangia hata mia. Ni wakati wa mimi kuondoka. Kuhusu hali yangu usijali. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba usinikatalie katika hili, nilimwomba Allen. Afya yako ni muhimu kuliko hata huu ugomvi. Naomba uende nyumbani, naomba uende chumbani kwako. Mimi na Tina tutayamaliza. Allen alizungumza. Sikutaka kuzungumza tena. Niliondoka nikiwa najua ninapaswa kufanya nini. Nilienda chumbani kwangu, nilimkuta mama yake Allen akikunja nguo zangu. Nilikwambia napenda kusikia hadithi za ule msoma nyota. Nilienda kumtembelea baada ya kupata chai. Mama yake Allen alizungumza. Nilisikiliza, sikujua anataka kuzungumza kitu gani. Naomba urudi kwenu. Yaani naomba urudi nyumbani kwenu. Yule msoma nyota akaniambia kwenu ni mimi. Naamini ukifika kule watu watakukumbuka na watakutambua, watakupeleka kwenu. Sitaki familia yako ingie katika matatizo kwa sababu yako. Naomba unisamehe kwa sababu na kufukuza bila kufikiria hali ulionayo. Pole kwa hali unaopitia, naamini siku moja utapata ufumbuzi wa tatizo lako. Mamake Allen alizungumza bila kunitazama usoni. Sikumbuki chochote, pengine kumbukumbu zangu zikirudi nitaelewa nini unazungumza. Nilikuwa na mpango pia kuondoka, hivyo naomba usinifikirie vibaya katika hili, nilimwambia mamake Allen. Tuliongea mengi sana. Baada ya kuelewana alinisindikiza kimya kimya. Nililala hotelini kwa sababu nisingeweza kupata meli kwa wakati huo. Siku nzima nilitafakari maneno ya mama Allen. Sikumbuki hata nililala saa ngapi, lakini nilikuja kustuka kukiwa kumekucha. Nilisogea mpaka kivukoni ambako meli ya Min ilikuwa inapatikana. Nilikata tiketi kisha nikakaa kusubiri meli ifike. Unafanya nini hapa? Sauti ya Allen ilinistua. Niligeuka kwa haraka kweli. Alikuwa ni Allen. Allen alinilaumu sana kwa kuondoka bila kumwambia chochote. Sijakumbuka chochote, lakini naamini nikirudi Min nitakumbuka. Naomba usijali kuhusu hili. Sielewi una shida gani katika moyo wangu. Naomba usiondoke Livia, Allen alizungumza. Siku moja nitarudi kuwasalimia, hivyo naomba uwe na amani. Aliongea mengi Allen, mwisho alikubali niondoke. Meli ilifika. Allen aliingia kwa maumivu makubwa, aliniaga kwenye meli. Baada ya kuonyesha tiketi, safari ilianza. Watu walikuwa busy na mambo yao. Sikuwa na simu, hivyo nijikuta nachoka tu kukaa. Ghafla nilisikia mlio wa risasi. Watu wote walitulia. Mlio wa risasi ulijirudia tena. Meli ilitekwa. Mabaharia, tangazo zilisikika, hofu iliingia, watu walianza kujirusha kwenye maji ovyo. Nikiwa sijui nifanyeje, kichwa kilianza kuuma. Nikajikuta nikikumbuka matukio mengi sana, katika kukumbuka vitu vingi sana, ufupi na kumbukumbu zangu zilirejea. Sikuwa nikijua kuogelea, lakini nilijirusha kwenye maji. Sikutaka kutamani kabisa kuishi, nahitaji kufa. Nahitaji kwenda kwa Luna kumwambia mwanamke aliyenileta duniani Alinitendea unyama wa hali ya juu. Sikumbuki ilikuwaje, lakini nilijikuta nastuka nikiwa kwenye chumba chenye mandhari nzuri. Niligeuza macho yangu huku na kule, ndipo nilifanikiwa kumwona Allen. Ungeniacha nife, kwa nini unaniokoa tena? Umekuwa kiherehere sana kuniokoa. Nilizungumza kwa ukali nikimwangalia Allen. Acha kuzungumza maneno mengi. Ishukuru bahari kwa kukuacha hai kwa mara nyingine. Ukimya ulipita kama dakika 2 hivi. Nahitaji kwenda Maine, naomba unisaidie nifike Maine, lakini si kwa kupanda meli, nilimwambia Allen baada ya akili yangu kukaa sawa. Utasafiri na wanajeshi wa Mai siku ya kesho. Ningeweza kukusaidia usafiri na wanajeshi. Ungepanda ndege. Nilianza kumsaidia kukatakata mboga. At least wewe unajua kukata mboga. Kuna binti huwa anakuja hapa hajui chochote zaidi ya kunitazama, mamake Allen alizungumza. Kila siku mtu amekuwa kwenye mazingira ya sio kila mtu amekuwa kwenye mazingira ya kufanya kazi, nilimwambia mama Allen. Siwezi kukubali hata siku moja Allen awe mwanamke asiyejua kazi. Sasa hivi niko kimya kwa sababu bado Allen anatapatapa. Atakapokuja swala la kuoa nitaongea sana. Mimi sio mpenzi wa Allen. Kanisaidia tu kwa kuwa sina sehemu ya kwenda. Nitafanya kazi zote hapa, nilimwambia mama Allen. Hata mimi najua wewe sio mpenzi wake la Allen. Na kwa kuwa umesema kwa mdomo wako basi utakaa hapa kwa amani. Mimi sina shida kabisa. Tena nitakupatia chumba chako, sitaki ulale kule kwa Allen. Simwamini kabisa, mamake Allen alizungumza. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa mahusiano mazuri kati yangu na mama Allen. Alinipenda sana kwa sababu nilikuwa mwongeaji na kuhusu swala la kazi za ndani kwangu haikuwa tatizo. Nilifanya kazi zote bila kinyongo. Kitu kingine, mama yake Allen alikuwa ni mtu mzima, hivyo alihitaji kupumzika. Jiandaa baadaye tunaenda kununua vitu vya ndani, mama Allen aliniambia. Niliingia bafuni kuoga, muda ulipofika tuliondoka. Tuliingia sokoni, tulinunua mahitaji muhimu ya ndani, tuliviweka vitu ndani ya gari, kisha tukaanza kuzunguka tena. Nunua chochote utakachotaka nitalipa. Mimi napenda urembo sana japo nimezeeka, lakini vitu kama hereni sijui makeup huwa havinipiti, mamake Allen alizungumza. Sikuvunga, nilichagua makeup pia kwa sababu nilikuwa napenda urembo. Wakati tunatoka tuliona watu wamelundikana kwenye kibanda kidogo hivi. Tulisogea kuona kitu gani kinaendelea. Kuna mwanamke hapa ni msoma nyota, lipia pesa nikwambie kitu vinavyokuhusu. Binti mmoja aliingia, alilipia pesa ila alitoka machozi akiwa anamlengalenga. Bila shaka anaonekana mambo yake aliyoambiwa mule alikuwa anamuumiza. Huwa napenda vitu kama hivi, acha nilipie pesa nikaangalie, nikitoka naye utaenda pia, mamake Allen alizungumza kisha akaingia ndani ya kile kibanda. Nikiwa namsubiria nje, nilisikia watu wakimsifia msoma nyota kwa kazi zake za uhakika. Mamake Allen alitoka baada ya dakika 20, ndipo na mimi niliingia. Wewe ni aibovu, kuku aliyekutaga alipaswa akuangamize kabla ya kutotolewa, msoma nyota alizungumza baada ya kunishika mkono wangu. Nilitaka kuzungumza lakini alinituliza. Wewe ni mjane, hujaandaliwa kuishi na mume. Kila mwanaume atakayempenda atakufa. Familia ya huyo mwanaume itaangamia. Mwisho familia yako utaipoteza. Kila kitu kitaishia kuwa kigumu kwako kama mbwa koko wanavyoishi, msoma nyota alizungumza kisha akanisogelea. Laana ulionayo mwilini mwako ndio imemuua pacha yako. Laana yako ni nyeusi, haiwezi kung'aa hata ikioshwa kwa maji ya dhahabu. Siwezi kukusaidia katika hilo, ondoka, msoma nyota alizungumza. Sielewi unazungumza kitu gani? Mimi hapa nimepoteza kumbukumbu zangu. Je, unaweza kunisaidia niweze kukumbuka? Nimesema siwezi kukusaidia chochote. Fanya uondoke tena, usije kuzungumza haya maneno niliyokueleza kwa mtu yoyote, kwa sababu watakuua, msoma nyota alizungumza kwa ukali. Niliondoka, sikuelewa kitu gani alinieleza.
Yule tapeli kaniambia kila kitu nilichowahi kukutana nacho. Mama Allen niliuliza baada ya kurudi, kakueleza kitu gani? Nikamdanganya, nikamwambia kaniambia na watoto watatu wakati sina mtoto hata mmoja. Nilimdanganya Mama Allen kwa sababu yule mganga ashaniambia tayari nisimwambie mtu yoyote. Achana naye, funga mlango tuondoke. Nishaanza kupata njaa. Nilifunga mlango wa gari kisha mamake Allen aliondoa gari. Maneno ya yule msoma nyota yalinikaa sana kichwani kiasi kwamba sikuwa nikielewa kabisa. Tulifika nyumbani, nilimwomba mamake Allen nipumzike. Aliniruhusu, hivyo nilipanda kitandani. Nikiwa katika kitanda nilianza kusikia sauti ya mwanamke ikinifokea kuwa mimi ni mkosefu na nina mkosi, hivyo nikae mbali na Luna. Kichwa kilianza kuniuma sana. Mlango wangu uligongwa. Kwa maumivu niliokuwa nayapata, sikuweza hata kuamka. Sikumbuki nini kilitokea, lakini nilikuja kustuka nikiwa hospitalini. Allen alikuwa kasimama, alionekana akitafakari mambo mengi. Allen, nini kimenipata? Nilimuuliza Allen. Sijui. Mimi pia nikuulize kitu gani kimetokea, maana mama alinipigia simu kuwa umezimia. Kuna sauti ilikuwa inanifokea, sijui ni sauti ya nani. Imeniumiza kichwa sana, pengine ndio sababu nimepoteza fahamu. Livia, na kuhakikishia utakumbuka kila kitu. Wiki hii nitakuwa free, hivyo nitatumia huo muda kukusaidia ukumbuke kila kitu. Nitakulipa fidia pindi nitakapopona. Ni mapema sana Livia, haipendezi kuanza kuweka ahadi, Allen alizungumza. Simu yake ilianza kuita, alipokea. Halo, namtuma driver taxi aje kukuchukua. Kuwa na amani, tutaonana baada ya nusu saa, okay? I love you. Allen alizungumza kisha akakata simu. Utapumzika kama masaa 8 hivi. Mama akasema atakuja kukuchukua. Nafikiri tutaonana jioni, kuna mtu muhimu nahitaji kuonana naye, Allen aliniambia. Nilimkumbatia kisha akaondoka. Dakika mbili hazikupita alirudi tena. Hebu niambie, kuna haja ya kupita saluni? Vipi ili shati nibadilishe au liko sawa? Allen aliniuliza. Ni wazi kabisa alikuwa anaenda kuonana na mpenzi wake. Upo sawa, hauna haja ya kupita saluni. Asante na samahani kwa usumbufu, Allen alizungumza kisha akaondoka. Nilikaa hospitali kwa masaa 8. Mama yake Allen alikuja kunichukua. Alinipa pole kwa kilichotokea. Mama, leo una furaha sana, niambie kuna nini? Nilimuuliza mama Allen. Siku zote Allen amekuwa akiniletea wanawake wa ajabu. Siku ya leo kaniletea mwanamke mwenye heshima zake. Tena si mwanamke wa kuletewa tu, ni mchumba wake na pete walishavalishana. Kama mama, hiki ni kitu kimenivutia sana. Ni jambo la heri, nimefurahi pia, nilimwambia mama yake Allen. Kwa pamoja tunaondoka baada ya taratibu kufanyika. Tulifika nyumbani, kulikuwa kunanukia vizuri, kulikuwa na harufu ya chakula. Oh, umerudi, mdada aliyekuwa amekaa sebuleni alizungumza. Ndio tena, huyu anaitwa Livia. Livia, huyu anaitwa Tina, ni mchumba wake Allen. Mama Allen alinifanyia utambulisho kwa yule dada aliyekaa pale sebuleni. Tulisalimiana na yule dada. Muda wa chakula ulifika, tulipata chakula kwa pamoja kama familia. Haraka niligundua Allen na Tina wanapendana sana na wapo serious na mahusiano yao. Wakati wa kula kuna sauti ilinijia kichwani. Ilikuwa ni sauti ile ile niliyoisikia ikiniambia mimi ni mkosi, nikae mbali na Luna. Kwa wakati huu ilinishtumu kuwa nimemuua Luna. Sio hivyo tu, kuwa taswira ya mwanamke ilinijia akiwa amekaa na mimi kwenye meli. Kichwa changu kilianza kuuma sana. Niliondoka sebuleni nikaelekea chumbani kwangu. Allen alinifuata, alinipatia dawa za kutuliza maumivu. Kuna sindano nilikuchoma mwezi mmoja uliopita, nahisi imeanza kufanya kazi kwa sasa. Kila utakachokuwa kinakuja kichwani, jitahidi kuandika kwenye diary. Naamini itakuwa msaada mzuri kwako.
Siwezi kumficha mama juu ya hali yako, ila Tina afahamu tofauti na mama. Sitaki mtu mwingine afahamu hali yako. Huenda akakutumia vibaya. Pumzika, Allen alizungumza. Nilimshukuru kwa ukarimu wake. Baada ya Allen kuondoka, nilipanda kitandani nikalala. Maisha yaliendelea kama kawaida. Mwanzoni Tina alikuwa ni mtu wa kunipenda kuzungumza na mimi, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda alipunguza mazoea na mimi. Sikumjali sana, nilihisi huenda akawa mjamzito. Hata mama Allen alifikiri hivyo. Jioni moja Allen aliniletea nakala iliyokuwa na tangazo la kazi. Kabla hata sijasoma, Tina alikuja chumbani kwangu. Nipatie hiyo nakala uliopewa na Allen, Tina alizungumza akiwa kasimama. Nilifanya kama alivyotaka. Cha ajabu alichana kisha akanitazama kwa macho makubwa. Naomba upunguze mazoea na Allen. Kuanzia sasa kila mtu afanye mambo yake. Allen amekuwa ni mtu wa kukuzungumzia wewe. Hii hali inanikera sana. Hata kama unaishi hapa kwa msaada, haimaanishi sasa kila Allen, hapo ndio kazini? Tina aliuliza kwa ukali. Kuna tatizo lilitokea, nitakueleza baadaye. Tatizo? Tatizo mkiwa katika chumba kizuri kama hiki. Tena Livia amekaa kwa kujiachia namna hiyo. Nyie wawili ni wasaliti. Mmekuwa mkinichoma kisu kila nikiwatengea mgongo. Allen, siwezi kuvumilia huu usaliti. Kwa kuwa umeamua kumchagua Livia badala yangu, naomba uende naye, mimi nitarudi kwetu. Tina alizungumza kwa uchungu. Sikujua nizungumze kitu gani kwa sababu hakuna baya lolote lililokuwa likiendelea kati yetu. Allen alimshika mkono Tina akamtoa nje. Sijui walienda kuzungumza kitu gani, lakini Allen aliporudi peke yake aliniambia, Tina ana wivu sana, naomba usizingatie maneno yake aliyozungumza. Siku ya kesho Tina atakusindikiza, mimi nitaendelea na ratiba zangu. Naomba ujisikie amani, jioni atakuja hapa, mtalala wote, Allen alizungumza. Sikuona shida kabisa. Kilichokuwa nahitaji mimi ni kurudi nyumbani na si kitu kingine. Allen aliondoka mida ya jioni. Tina alirudi. Alikuwa akachangamka sana. Aliniomba msamaha kwa kunifikiria vibaya. Tuliongea mambo mengi sana. Tina alinisimulia jinsi alivyokutana na Allen. Ilikuwa ni hadithi nzuri sana. Usiku ulivyowadia tulilala. Kulipopambazuka, mimi na Tina tulijiandaa. Tutapanda gari ya kawaida, tutakutana na wanajeshi kwa mbele kidogo, Tina alizungumza. Nilimkubalia, lakini moyo wangu ulianza kuwa na hofu kubwa sana. Nilijitahidi kuipuuza hofu, lakini bado nilikuwa nayo sana. Nilihisi kutetemeka. Nilisahau kununua koti mida ya asubuhi. Huwa kuna baridi kali, lakini sijali, tumekaribia kuwafikia wanajeshi, Tina alizungumza. Nilimkubalia kwa kichwa. Katika safari dereva alisimamisha gari akidai kuna tatizo limejitokeza, hivyo alitutaka wote tushuke kwa pamoja. Tulishuka, dereva alianza kukagua gari, akakagua mpaka tairi za gari huku akituongelesha. Kuna vijana wawili walikuwa na pikipiki, walitukaribia, walianza kuzunguka na dereva wetu. Ghafla wale vijana waliokuwa kwenye pikipiki walinikamata. Mfungeni sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kumuona. Hili pori ni kubwa sana, hakikisheni haonekani. Msimpige wala msimfanyie chochote kibaya. Nahitaji afe taratibu bila maumivu yoyote, Tina alizungumza. Sikuweza kuamini kabisa kwa jinsi tulivyozungumza usiku wa jana kwa upendo. Tina angeweza kunitendea hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Mimi sio mpuuzi kama unavyofikiria. Siwezi kukuacha uendelee kuwa doa kwenye mahusiano yangu. Utakufa kifo cha taratibu. Nitamwambia Allen ulifanikiwa kuondoka na wanajeshi, hivyo usihofu kuhusu hilo, Tina alizungumza kisha akaingia kwenye gari. Wale vijana walinichukua, walinipeleka mbali kidogo tulipokuwa. Walinifunga kwenye mti mkubwa kisha wakauziba mdomo wangu na kitambaa. Hawakuzungumza chochote, waliondoka wakaniacha nikiwa katika maumivu makubwa. Sikuweza kupiga kelele wala kufanya chochote.
Nilichokisubiria ni kifo tu. Kulipambazuka, hatimaye giza liliingia. Mvua ilianza kunyesha. Mwanzo nilikuwa naogopa mingurumo ya radi, lakini kadri mvua ilivyozidi kunyesha niliacha kuogopa. Niliyakumbuka maneno ya mama kuwa mimi ni mkosi, sipaswi kuishi. Nilijicheka mwenyewe, niliona kufa ni haki yangu. Hivyo nilikaa kwa kutulia nikisubiri kifo. Asubuhi kulikucha, nikiwa kwenye kuchoka sana, njaa ilinitesa kiasi kwamba nilijikuta kwa nini nimezaliwa. Nikiwa kwenye kukata tamaa, nilisikia sauti ya mwanamke ikiimba. Nilitazama vizuri, alikuwa ni yule msoma nyota. Msoma nyota alinitazama pia huku akizidi kuimba. Mwisho alinisogelea. Sija hapa kukusaidia wewe, nimekuja kusaidia kijiji cha Mahi. Kama ukifia katika ardhi yetu basi kuna matatizo makubwa yatajitokeza. Wewe ni mkosi, hupaswi kufia hapa. Msoma nyota alizungumza kisha akanifungua kamba. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka nilidondoka kama mzigo. Sina nguvu za kukubeba. Acha kunitia hasara, msoma nyota alizungumza. Nilijikuta nikiona giza hadi sikumbuki hata kitu gani kilitokea, lakini nilikuja kushtuka nikiwa nyumbani kwa msoma nyota. Amka hapo kitandani, kula hiki chakula. Jua litakapozama nitakusafirisha urudi kwenu mini. Nilikuwa na njaa sana, nilikula kwa fujo mpaka msoma nyota akawa ananitazama. Wakati nakula nilijikuta nakumbuka maneno ya Tina. Niliumia sana kwa namna alivyokuwa amenitendea unyama. Jioni ilifika, msoma nyota alinipeleka mpaka ufukweni mwa bahari ya Mahi. Kulikuwa na boti moja kubwa. Nimeshalipia kila kitu, naomba urudi nyumbani kwenu kama usije kutamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu hujaandikiwa kuwa na mume. Kitu kingine, jitahidi kutafuta pesa ili ukae mbali na familia yako kwa sababu utawasababishia matatizo endapo utaendelea kuwa karibu yao. Ni kweli mimi ni mkosefu kiasi hicho? Unataka kusema laana yangu haiwezi kuondolewa? Nilimuuliza msoma nyota kwa sababu maneno yake yalikuwa yakiniumiza. Kama ni hivyo basi mama yako asingekuchukua maamuzi ya kukuua. Sina uhakika kama unaweza kubadilisha hatima yako. Naomba uwe na maisha mema, ule msoma nyota alizungumza kisha akaondoka. Nilimshukuru kwa msaada wake, niliingia kwenye boti nikiwa kwenye mawazo sana. Pembeni yangu kulikuwa na kijana mmoja, sikuweza kuona sura yake vizuri kwa sababu kofia ilikuwa imemfunika. Safari ilianza, upepo ulikuwa mkali kidogo, watu wote walikuwa wamelala.